Asante sana, asante sana. Tunaendelea zaidi na zaidi, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo hayo hapa jijini Dar es Salaam, eneo la Tabata. Na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na kwa wakati huu tunaangazia mfumo ambao uliingia hapa nchini mwaka jana, mfumo wa ukokotoaji wa mahesabu kwa kutumia fikra. Ni mfumo ambao umetokea katika nchi za Asia na hasa nchini Malaysia, ukaingia hapa nchini. Lengo na madhumuni ni kuwafanya wanafunzi kufuatilia vizuri mahesabu, kuweza kutambua vizuri na kuwa na fikra ambazo zinafanya kazi kwa haraka haraka, kwa maana hiyo. Lakini nao wageni hapa ambao wao watatueleza kuhusiana na mfumo huu unafanyaje kazi na kutueleza ama kufanya kwa vitendo namna ambavyo mfumo huu unavyofanya kazi. Lengo ni kuwajengea uwezo watoto kuwa na fikra za haraka haraka. Kushoto kwangu ninaye David Ben, yeye anatoka USMAS ambaye ana wenzake hapa, kuna wanafunzi na hali kadhalika kuna mwalimu ambaye anayesimamia ama ni mmoja wa watu waliojifunza mfumo huu wa utoaji wa elimu kwa kukotoa mahesabu kwa kutumia fikra. Mfumo huu Bwana Ben, una maana gani?
Naam. USMAS kwanza inasimama inamaanisha Universal Concept Mental Arithmetic System.
Yeah. Ndio.
Hii ni programu ambayo inatumia mahesabu kuwatrain watoto, kuwaongezea uwezo wa kufikiri kimantiki na kupanua akili zao ili waweze kufikia solutions za matatizo yao kiurahisi zaidi. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatumia mahesabu zaidi kuwafundisha watoto. Naam.
Mfumo ambao unatumia unafundishaji watoto, hebu tueleze watu wafahamu. Unajua kitu ambacho hakifahamiki kimeingia nchini na sasa wanafunzi wanajifunza.
Ndio.
Tueleze kwa undani wanajifunzaje na unafanyaje kazi mfumo wenyewe?
Mfumo huu kama nilivyosema unatumia mahesabu, lakini pia kuna vifaa zaidi ambavyo vinatumika kuwafundisha watoto, na lengo kubwa la programu hii ni kuwawezesha watoto kufikiri kimantiki zaidi. Sasa moja ya effect ambayo utaiona moja kwa moja ni uwezo wa kukokotoa mahesabu kiurahisi kwa haraka zaidi na kwa ufasaha zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia ni kwa sababu programu hii inawaongezea uwezo wa kufikiri watoto, na namna ambavyo inavyofanya kazi ni kwamba inachangamsha ubongo na programu hii inawalenga zaidi watoto kuanzia miaka 4 mpaka 14 ambao katika umri huu akili zao ndo zinakuwa. Kwa hiyo akili zao ziko, tunasema ziko elastic, ziko flexible. Kwa hiyo tuna program maalum ambayo inakuja sasa kuwa train watoto ili zile akili zao zijengeke kiufasaha zaidi, ziweze kuwa active zaidi. Kwa hiyo kama nilivyosema kuna vifaa maalum, kuna program, kuna curriculum maalum ambayo sasa ndo hiyo inatumika ili kuwafundisha watoto ili bongo zao ziweze kuchangamka, ziwe effective zaidi.
Sawa sawa. Sawa. Ninaye Mwalimu Hamida hapa akiwa na ameambatana na wanafunzi. Mwalimu Hamida, habari za asubuhi.
Salama za wewe?
Hawa watoto bwana, watoto ni watoto tu. Salama. Watoto mjambo? How are you?
Jambo.
Wazima?
Yes.
Na mmechangamka sana. Mwalimu Hamida, hebu tuambie kuhusiana na mfumo huu unavyofanya kazi na vipi unavyofundisha vijana hao?
Ufundishaji wa USMAS si kama masomo mengine, sababu hii ni programu mpya kabisa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunatumia mbinu mpya za kufundishia, na kama ulivyopokea mafunzo yale ya USMAS, na ndivyo tunavyotoa mafunzo hayo kwa watoto. Lengo tu ni kumfanya mtoto awe na uwezo mkubwa wa kufikiria, kuhoji, kuwa msikivu, makini na hata hali yenyewe ya kupenda kushindana. Kikubwa ni kwamba tunatumia namba katika kufanya ubongo wa mtoto kufanya kazi kwa haraka kuliko ilivyozoeleka kawaida.
Hebu vijana wanaona wamechangamka sana. Watoto bwana. Hebu tuoneshe namna ambavyo mnavyofanya.
Namna tunavyofanya. Daniel, can you stand up please? Steve, stand up. Mama Laika, stand up please. Okay? I'm going to call questions. Are you ready?
Yeah.
Ready? Okay. 3.
5 minus 2 minus 6, 7 minus 5, 6 minus 8, 6, 3 minus 4, that is?
5. 7.
Excellent. The answer is 5. The marks goes to Daniel. Unaweza ukawa na kikokotozi hapo karibu kama uko nyumbani, kuwa na kikokotozi, kuangalia au kuhakikisha kama kweli haya majibu wanayopata watoto ni sahihi ama la. Ready?
Jaribu tena, jaribu tena.
Ready. 1, 8 minus 7 minus 1, 3 minus 4, 7 minus 2 minus 5, 6 minus 1. That is?
5. 7.
The answer is 5. Ready. Another question. 2 minus 1, 8 minus 9, 9 minus 5, minus 2, minus 2, 1, 7 minus 5. That is?
3.
I'll be calling it the very long question one, okay? Anna Malaika, get ready. Face the camera there. Ready. 8, 1, minus 4, minus 5, 7, minus 2, 4, minus 9, 9, minus 5, minus 3, minus 1, 4, minus 3, 7, minus 8, 9, minus 5, 5, minus 9, 4, minus 3, 6. That is?
7.
Excellent. The answer is 7. But Daniel was the first, okay? Ni na vitu kama hivyo tunakuwa tunatumia namba kuhakikisha ubongo wa mtoto unafanya kazi kwa haraka zaidi kuliko vile ilivyozoeleka. Stop dancing. Okay?
Because I'm correct.
Yes, you're correct.
Amepatia.
Yeah.
Hebu muulize mara mwisho alafu tuwaruhusu watoto hao watapumzika kidogo alafu tutazungumza sasa namna ambavyo mfumo unavyo.
Haya. Ready? Anna Malaika. Anna Malaika.
Ana Malaika. Yes.
Ready? Are you ready?
Yes.
Daniel Lense, are you ready?
Yes.
Here we go. 6, 3, minus 4, minus 5, 3, minus 2, 8, minus 9, 5, minus 5, 9. That is?
9. 9.
Anna Malaika was the first. The answer is 9. Okay? The last question. Ready? 7 minus 5, 2 minus 4, 2 minus 1, 8 minus 9, 8 minus 5, minus 5, 6 minus 4 minus 5, 3 minus 2, 6 minus 7, 8 minus 5, 1 minus 4, 7 minus 2, 1. That is 6.
4.
The answer is 6.
Kwa hiyo kuna ambao wanapatia na wanakosea.
Wanakosea, kwa sababu ni more of competition. Tunafanya sana watoto kupenda ari ya kupenda kushindana. Yeah.
Na mtoto mwenyewe ana raha sana. Sasa hebu tupumzike kidogo ili watoto hawa baada ya kupata namna ambavyo nani lenyewe linavyofanyika, tutapumzika kidogo, lakini kabla sijawaruhusu nyinyi watoto, mko darasa ngapi?
Sana.
La pili. La tatu.
La pili. Wewe?
La tatu na la pili.
La pili na la tatu. Aha. Basi. Shule gani mnasoma?
Wanasoma Bahari Nursery School. Lakini kwa USMAS wanapata mafunzo ya USMAS Milestones Academy.
Okay, basi. Na mafunzo haya yameshaanza kutoa na shule za serikali?
Hapana, shule za serikali bado hatujaanza. Ni shule tu za binafsi.
Aha, okay. Haya basi niweze kupumzika ili watoto hawa tuwaruhusu kidogo, na kisha tutaendelea na mazungumzo na walimu pamoja na wasimamizi wa mradi huu ambao umeanza kufanya kazi tangu mwaka jana, mradi ambao umetoka Malaysia. Lengo ni kuwajengea uwezo watoto kuweza kufahamu mahesabu ama fikra zao ziweze kuwa wanaweza kuwa na uelewa wa haraka wa mambo.
Mwezi mwema Ramadhani umeutukuza manani, ukijana tufungeni na kufuata sharia. Fukara hufurahika Ramadhani ikifika, na riziki kwa hakika huwa zikitushukia. Ndiyo mwezi wa furaha, mwili hutia siha, na mtu huwa na raha Ramadhani ikiingia. Mwezi mwema Ramadhani umeutukuza manani, ukijana tufungeni na kufuata sharia.
Tumerejea tena, tunaendelea zaidi na zaidi, na nimewaruhusu watoto wapumzike. Unajua watoto siku zote Hata unapokuwa nyumbani watoto wadogo wadogo wanakuwa na mambo mengi sana. Na sasa basi tuendelee zaidi na wataalamu sasa hawa ili waweze kutufahamisha zaidi kuhusiana na mfumo huu ambao kwa Tanzania umeanza kutekelezwa na umeweza kuwasaidia baadhi ya vijana. Naye mwalimu Hamida Mikidad, yeye ndo kufunzwa kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanaelewa. Sasa una namna unavyowafundisha, nataka kujua sasa namna unavyowafundisha wa vijana baada ya wao kuwa kutupa hizo hesabu, namna ya kutoa majibu kwa hesabu ambazo unawapa.
Namna kuu ya ufundishaji tunatumia kifaa maalum kinaitwa UC Tool.
Sawa.
Vifaa hivyo huwa vinapatikana baada ya mtoto kulipa ada. Baada ya kulipa ada, anaingia kwenye usajili wa programu hizi, mafunzo ya USMAS, atapangiwa kituo cha kuwa na ripoti, kwa sababu tuna namna mbili sisi za ufundishaji. Either unakuja kwa center base au school base. School base ni pale ambapo shule kama shule yenyewe, wamiliki wa mashule wanakuwa wanafanya usajili wa shule yao katika mafunzo haya ya USMAS. Lakini kwa center base ni sisi wenyewe tunakuwa na vituo mbalimbali ambavyo watoto tunatoa fursa watoto kutoka shule yoyote ile kuja kujiunga na mafunzo haya.
Okay.
Kwa watoto hao waliokuwa hapa wanafanya center base, kwamba wanasoma Bahari, lakini kila Jumamosi wao huwa wanakuja Milestones Academy, pale ndo kuna center yetu ya USMAS. Lakini pia kuna baadhi ya mashule tayari tumeshafika ya private, mpaka sasa tuna shule 7 ambazo zimesajiliwa na USMAS na tunatoa mafunzo hayo. Lakini njia kuu ya ufundishaji kwa kutumia kifaa maalum kinachoitwa UC Tool.
Nacho kifaa kikoje? Bahati mbaya hukuja nacho hapa.
Ya, bahati mbaya sikuja nacho kifaa, lakini kipo. Mara nyingine tutakuja tutakiona, tutawaalika madarasani kwetu mje, mtakuwa mnakiona.
Ndio. Sawa sawa. Na nataka kuchukua ili kuchukua muda gani wewe ili kuweza kupata hiyo elimu? Na kuwa na
Kwa sababu elimu ya USMAS au mafunzo haya yani yaenda kwa level, kwa hatua. Mpaka sasa hivi mimi nina level 2 katika mafunzo haya ya USMAS, lakini level ya kwanza unaipata mpaka kwa miezi 3. Pata mafunzo haya kama mwalimu.
Yana ugumu kiasi gani?
Yana ugumu kiasi gani? Changamoto za hapa na pale zipo, kwa sababu sio wote tunakuwa tumetokea kwenye background zenye hesabu, unakuta umesomea ualimu wa mambo mengine, lakini haya ni mafunzo maalum unakuwa unapewa hivyo.
Ndio. Bwana David Ben, ukiwa unatokea katika masuala ya USMAS, mna mpango gani na kushirikiana na najua mnashirikiana na Wizara ya Elimu, lakini shule za serikali zitaweza kunufaika vipi na mradi huu ambao unaonekana unaojengea uelewa wanafunzi?
Naam, naam. Ndio, ndio. Kwa sasa tumeanza na shule hizi za private, lakini hapo baadaye tuna mpango wa kuongeza wigo la programu hii na hivyo pia tutaweza kuwafikia pia wanafunzi ambao wanasoma katika shule za serikali. Na kwa sasa tuko na maongezi na Wizara ya Elimu, tunajaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza kuwafikia wanafunzi wote, kwa sababu ni lengo letu programu hii iwafikie wanafunzi wote kwa ajili ya manufaa ya taifa lote kiujumla.
Lakini kwa hivi sasa imepokelewaje? Najua ni tunakwenda mwaka wa pili, programu imeanza mwaka jana.
Ndio, ndio. Ndio.
Wazazi pamoja na hali kadhalika wadau wa elimu wameipokeaje programu hii?
Wameipokea vizuri kiukweli. Mpaka sasa hivi kama tulivyosema awali tuko katika shule kama 7 na nyingine tunaendelea kuongea nazo, tunaendelea kuendelea na programu hii katika shule nyingine. Kwa hiyo wamepokea vizuri. Ni programu ambayo mzazi au hata mwalimu akiona jinsi ambavyo watoto wanafanya yale mahesabu kwa haraka haraka, akiwaangalia jinsi walivyo makini katika kusikiliza na katika kutoa majibu, wanapendezwa. Kwa hivyo huwa wanapenda watoto wao wajifunze. Kwa hivyo imepokelewa vizuri na watu wengi, haswa wadau wa elimu wanaoelewa umuhimu wa elimu, wameikubali na wanaendelea kuichukua programu hii.
Kuna swali la kuja hapa, watu wanafikiri miujiza ile namna mtoto anafanya hivi. Moja plus one plus two.
Ni kweli watu wengi wanakuwa wanasema hapana, haiwezekani, hayo mambo ni miujiza, mnafanya magic nyinyi.
Ndio.
Hapana, kiukweli ni kwamba ubongo wa binadamu na vidole kuna coordination kubwa.
Sawa.
Kuna coordination kati ya vidole na ubongo. Sisi tunatumia mtoto atumie vidole. Tunapendelea mtoto atumie vidole kwa sababu katika vidole ndo tunafanya ubongo kuweza Tunasema una stimulate brain. Kwa hiyo ile brain stimulation mtoto anayopata ya left na right ndo anakuwa anaweza kufanya kazi kwa haraka au kufanya mahesabu haya kwa haraka zaidi. Lakini sisi hatutaki tu haraka, lakini tuko pia na kuangalia kusema kwa usahihi. Yaani atoe jibu kwa haraka lakini pia awe sahihi. Ni speed and accuracy. Hiyo ndo speed and accuracy.
Speed and accuracy. Unafikiri kama mwalimu inasaidia nini?
Kiukweli inasaidia katika kufikiri, inasaidia katika mtoto kuwa mbunifu. Kasi tunayosema au ufikiriaji huu wa mtoto sio tu kwenye somo hili la hesabu au sio kwenye USMAS. Hii inatokea hata kwenye masomo mengine shuleni. Ni feedback ambazo tumekuwa tumepata kutoka kwa wazazi, kwa walimu wa mashule kwamba mtoto fulani alikuwa hana kasi ya kuandika notes akamaliza haraka, lakini siku hizi anaandika. Ni vitu ambavyo vyote vinafanyika, ni mazoezi ambayo yanafanyika katika program hizi za USMAS.
Tunafahamu programu imetoka Malaysia kama ambavyo umetambulisha awali.
Ndio. Ndio.
Sasa mna mpango gani wa baadaye Bwana Ben kuhakikisha kwamba nchi nzima basi hata kama mkoa ipatikane senta moja? Najua sasa hivi imebase Dar es Salaam.
Ndio. Programu hii ilianzia Malaysia mwaka 93, lakini kwa sasa ipo karibu nchi 78 ulimwenguni, na kwa Afrika ilianza Ghana mwaka 2007, kwa hapa Tanzania ilianza mwaka jana na tulianza hapa Dar es Salaam.
Sawa.
Lakini ni malengo yetu sasa kwamba programu hii iwafikie watu wote hapa nchini. Kwa hivyo kwa sasa tuko wazi kwamba tunataka kwamba ili kuwafikia watu wengine hatuwezi kufanya sisi wenyewe peke yetu, kwa sababu hatuwezi kuwafikia watu wote. Kwa hivyo tunatoa, ni fursa ambayo tunaitoa ya kibiashara kwa watu wajasiriamali ambao ni wadau wakubwa wa elimu, wale wenye interest na elimu ili kufikisha programu hiyo katika mikoa mingine. Kwa hivyo tuna mifumo mitatu ambavyo wajasiriamali au wawekezaji wanaweza kuwekeza katika programu hii ili wafikie watu wengine. Na hivyo ni kwamba kuna tunaita franchise, ni kama business partnership, ni ubia wa kibiashara. Tunaingia ubia wa kibiashara na wawekezaji kwamba mwekezaji anapokuja anaweza kuwekeza katika level fulani. Level hizo ni kuna area tunaita franchise, area franchise, alafu kuna school based au center based franchise na kuna regional franchise. Hii school based au center based franchise ni kwamba mwekezaji anakuwa na shule maalum ambayo anasema sasa mimi nitapeleka USMAS katika shule fulani ambayo iko katika eneo fulani. Alafu area based franchise ni mtu anaweza kasema kwamba katika eneo fulani, labda tuseme kama kwa hapa Dar es Salaam angesema Kinondoni yote mimi nitawekeza ili nisambaze programu hii kwa eneo hili la Kinondoni. Lakini regional franchise sasa ndo kama hapo tunasema kwamba ni mkoa kwa mkoa. Mtu anaweza akasema labda mimi niko Arusha, ningependa programu hii niwekeze katika programu hii lakini katika eneo hili la Arusha, katika mkoa wa Arusha au Tanga au mkoa wowote ambao anaweza kufanya biashara hii, kwa sababu ni fursa pia ya kibiashara.
Ni fursa ya kibiashara.
Ndio.
Ni gharama ni kiasi gani au mnafanya sasa hivi kwa kujitolea?
Kwa sasa hapana, kuna gharama ambazo watoto huwa wanalipia na gharama hizo ni kwa wastani ni shilingi 50,000 kwa miezi mitatu kwa wanafunzi mmoja, na hao ni kwa wanafunzi ambao wanasoma shuleni. Na kuanzisha programu hii kwenye shule huwa tunaangalia uwezo wa shule pia. Kwa hiyo gharama pia huwa tunajaribu kuangalia na uwezo wa shule. Shule katika uwezo huo tunaangalia pia namba ya wanafunzi ambao wanaweza kufanya programu hiyo. Kama nilivyosema shilingi 50,000 ndo average price. Lakini pia katika center huwa kuna bei zake katika center, kwa sababu center ni mahali ambapo mwanafunzi hata wakija 50 tu wanaweza kufundishwa.
Mwalimu, labda utueleze wewe katika kutoa elimu hasa kwa kutumia mfumo ni changamoto gani ambazo unazokutana nazo?
Changamoto kubwa kutoka kwa wazazi unayokutana nayo ni kwamba mzazi anakuwa anataka aone, anakuwa anajua kuhusiana na USMAS mpaka anakuja kujisajili kwamba mwanangu mwisho siku awe anafanya mahesabu kwa haraka na nini na nini na nini, lakini atakwambia mbona kila siku nyewe mnaishia tu kujumlisha na kutoa, nataka mfikie kuzidisha, kugawanya, mbona naona watoto wa nchi zingine Malaysia wanafanya hivyo. Naambia tu be patient, kila kitu ni kwa hatua.
Kwa hatua.
Tunaanza na hatua hii, akimaster hatua hii atakuja hatua nyingine. Hiyo ndio changamoto kubwa, lakini mambo mengine yanakwenda sawa.
Sasa wale watoto wanapokuwa watundu na namna gani hivyo, nataka kupata ile uzoefu wako namna ambavyo unaweza kuamudu kuhakikisha kwamba wanajua namna ya kuhesabu hizo.
Tunavyokuwa darasani kama mwalimu, kuna mbinu sasa za kiwalimu. Tukitoa mafunzo ya USMAS unayokuwa umeyapata, ni kwa sababu watoto wamekuja tu studio ndio unaona wamekuwa watundu, lakini ukinikuta nao niko darasani, siku moja nitakualika uje darasani kwangu, unakuta wametulia. Hata darasa lina watoto 50 na wote wanatulia na wote wanafuatilia kipindi, na mwisho siku wanatoka wameelewa.
Bwana Ben, kwa kiasi gani mmewezesha walimu tukawa tuna walimu wa kutosha, na endapo itakapotokea fursa kwamba sasa wanahitajika kuhakikisha wanatoa mafunzo yao katika maeneo mbalimbali, mnakuwa hakuna tatizo la walimu?
Huwa tunawachukua walimu ambao wangependa kujifunza programu hii, na unajua hapa pia tunatoa fursa kwa walimu ambao hawajapata vituo vya kazi, labda ambao wapo wanapendelea zaidi kufundisha programu hii. Kwa hiyo huwa kunakuwa na muda ambao tunachukua walimu na tunawatrain katika programu hii, kwa sababu sio kila mwalimu tu anaweza kufundisha. Ni mwalimu anatakiwa anafundishwa programu hii yeye mwenyewe, akishaimaster ndo anaweza kufundisha wanafunzi.
Kwa mwalimu inachukua muda gani kufundishwa?
Kwa mwalimu kwa sababu
na wapi anajifunza?
Sasa kwa mwalimu kujifunza ni anakuja, sisi tunamfundisha katika ofisi zetu tunamfundisha mwalimu, na ndani ya miezi 3 tu anaweza akawa amemaster level zote mbili za mwanzoni, na anakuwa anaweza kabisa kuanza kufundisha sasa. Ndio.
Nakushukuru sana Bwana Ben kwa kushirikiana nami asubuhi, Bwana David Ben kutoka USMAS. Labda una ujumbe wote kwa walimu wenzako na hali kadhalika kwa wazazi kuhusiana na mfumo huu?
Kwa kuwa USMAS ni programu mpya na somo jipya kabisa la kimahesabu lenye njia pekee za ufundishaji. Hii ni fursa kwa wadau wa elimu wote, sio walimu peke yao, awe mzazi, mmiliki wa shule, mwendeshaji wa shule. Tunawakaribisha katika USMAS kuja kufanya usajili wa mashule yao. Hakika sisi tuna walimu wengi wa kutosha, wazoefu, waliopata mafunzo mazuri na imani ikifika shuleni kwao basi shule zitaongeza ufaulu wao. Ni hilo tu, Oh, yeah.
Itaongeza ufaulu wao. Na kuwafanya watoto wapende hesabu.
Yaani hilo halina shaka, watoto watapenda hesabu, watakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria katika uandishi, watakuwa waandishi wazuri, watoto watakuwa na usikivu, watoto watakuwa na ubunifu, watapenda hali ya kushindana. Kama unavyoona darasani kwetu sisi, darasa liko hai. Darasa letu sisi hauwezi kukuta darasa mtoto anasinzia hata siku moja. Mtoto muda wote ana shangwe.
Ana shangwe.
Wana shangwe.
Mwalimu Hamida. Sasa tunawapata wapi? Mimi ni mtu akitaka kupata taarifa zenu ili kuja kutaka kupata mfumo huu kujifunza na hali kadhalika kumleta mwanae. Tumesema kuna kituo maalum.
Sisi ofisi zetu ziko Upanga. Lakini pia tunapatikana kwa namba za simu, unaweza kututafuta kwa namba za simu. Namba yangu ya simu mimi personally, kwa sababu mimi ndo mtu wa masoko, ni 0784 844 707.
Nakushukuru sana Bwana David Ben kwa kushirikiana nami asubuhi hii, na hasa ni mfumo huo wa ukokotoaji hesabu kwa kutumia fikra, mfumo ambao unafundishwa kwa vijana na umetokea Malaysia na sasa upo hapa nchini. Lengo la madhumuni ni kuwasaidia vijana kuwajengea kujiamini, usikivu, ubunifu, kumbukumbu na utatuzi wa changamoto Za kifikra na kimantiki. Kama ulivyoweza kuwaona hapa vijana wakiwa wanafanya kazi, unaweza ukafikiri ni maajabu fulani hivi, lakini ndivyo ambavyo wanavyofundishwa. Vijana wenyewe umeona walivyokuwa wanavyokokotoa mahesabu hayo. Mimi sina la ziada kwa wakati huu, niweze kuwaruhusu hao ndugu zangu wakaendelee na mipango yao ya kuwajengea vijana fikra, nami nipate mapumziko mafupi, nikirudi tunaendelea kama kawaida. Asante sana.